Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu yani IS limedai kuhusika na shambulizi la bomu lililoua mtu mmoja katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, siku ya Jumamosi usiku. Hayo yameelezwa kupitia ukurasa wa mtandao wa Telegram wenye mafungamano na kundi hilo la Islamic State. Kundi hilo limesema kwamba baadhi ya wanachama wake wamelipua bomu hilo katika klabu ya usiku ambayo hupendelewa na majasusi wa serikali ya Uganda, ambayo kundi hilo limetaja kuwa ni adui wa Uislamu. Taarifa ya polisi wa Uganda siku ya jana Jumapili imesema kuwa shambulio hilo lilikuwa limelenga baa inayouza nyama ya nguruwe katika kitongoji kimoja cha mji wa Kampala. Taarifa hiyo imesema kwamba wanaume watatu waliingia kama wateja katika baa hiyo, wakaweka mfuko wa plastiki wenye vilipuzi chini ya meza na kisha wakatokomea kabla mlipuko kutokea. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema shambulio hilo linaonekana kuwa ni la kigaidi. Mbali na mmoja aliyeuawa katika shambulio hilo, limejeruhi watu wengine watatu, wawili wakiwa katika hali mahututi. Jeshi nchini Sudan limemkamata waziri mkuu wa nchi hiyo Abdallah Hamdok pamoja na maafisa wengine waandamizi wa serikali na kufunga mitandao ya internet na kuweka vizuizi katika madaraja katika eneo la Khartoum, ikiwa ni kwa mujibu wa Wizara ya Habari ya taifa hilo ambayo imeelezea hali hiyo kuwa ni mapinduzi. Maelfu ya wananchi wameingia mitaani katika mji wa Khartoum na katika miji pacha ukiwemo wa Omdurman kupinga hatua hiyo ya jeshi. Picha za video zilizowekwa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha waandamanaji wakifunga mitaa na kuwasha moto magurudumu ya magari, huku maafisa wa usalama wakijaribu kuwatawanya kwa mabomu ya kutoa machozi. Mjumbe wa Marekani kuhusu ujumbe wa Afrika Jeffrey Feltman, ambaye mwishoni mwa juma alifanya mazungumzo na maafisa wa Sudan, amesema ameshtushwa na hali hiyo inayojiri. Wasiwasi juu ya hali hiyo pia unaelezwa kutoka katika Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetolea wito kwa taifa la Ujerumani na nchi nyingine zenye uwezo kuzipa kipaumbele nchi zenye mahitaji makubwa ya chanjo ya COVID-19. Akizungumza katika mkutano wa kilele cha shirika hilo katika mji wa Berlin, mkurugenzi wake mkuu Tedros Adhanom Ghebreyesus amekumbusha juu ya lengo la shirika hilo kuhakikisha kuwa kila nchi duniani imeweza kupata chanjo kwa angalau 40% ya watu wake ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Tedros ametoa onyo akisema kuwa hakuna nchi yoyote inayoweza kulishinda janga la virusi vya korona peke yake. Amesema hadi leo anapata taarifa za vifo takriban 50,000 vinavyotokana na COVID-19 kila wiki, na hii ameongeza kuwa ni ishara tosha kuwa janga hilo bado lipo. Waafghanistan zaidi ya milioni 22 wameripotiwa kukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika kipindi cha msimu ujao wa baridi, na hiyo ni katika kile ambacho Umoja wa Mataifa umekiita ni mzozo mbaya zaidi wa kibinadamu kuwahi kuifika nchi hiyo. Katika ripoti yake iliyochapishwa siku ya leo Jumatatu, Umoja wa Mataifa umesema kwamba mamilioni wa Afghanistan watachagua kati ya kuihama nchi hiyo ama kufa kwa njaa kama msaada wa uokozi hautawasili kwa haraka. Mkuu wa shirika la chakula ulimwenguni WFP David Beasley amesema tayari janga katika taifa la Afghanistan ni kubwa zaidi kuliko la Yemen pamoja na Syria. Amesema kuwa janga hilo ni baya zaidi kuliko wakati wowote ule katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa pamoja ya WFP na shirika la chakula duniani pamoja na kilimo FAO imesema kati ya kila Afghanistan wawili, mmoja anakabiliwa na mzozo wa chakula, wengine mzozo huo ukiwa katika kiwango cha dharura. Mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mabadiliko ya tabia ya nchi Patricia Espinosa amesema mkutano wa kilele wa umoja huo kuhusu mazingira unaotarajiwa mwishoni mwa wiki hii katika mji wa Glasgow huko Scotland haupaswi kushindwa kufikia maazimio yake, kwa sababu maazimio hayo yana uhusiano wa moja kwa moja na utangamano wa mataifa.
Kiongozi huyo ametoa mfano kwamba mgogoro wa mabadiliko ya tabia ya nchi unaweza kusababisha wimbi kubwa la wakimbizi. Katika mkutano wa mwisho kama huo uliofanyika mjini Paris mwaka 2015, nchi zaidi ya 190 ziliafiki malengo ya kudhibiti ongezeko la joto duniani katika kiwango cha nyuzi 1.5 ikilinganishwa na ilivyokuwa kabla ya mapinduzi ya viwanda. Lakini kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa, dunia inakabiliwa na tisho la ongezeko la joto kufikia nyuzi 2.7. Huko nchini Mali, viongozi wa serikali ya mpito wamewaambia wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi nchini humo itatangazwa baada ya kufanyika kwa mashauriano ya kitaifa kuhusu hali ya kisiasa nchini humo. Waziri Mkuu Choguel Maiga amesema mashauriano hayo yanaanza hii leo Jumatatu na yanalenga kuwashirikisha raia wote wa nchi hiyo kutoka katika ngazi kuanzia za vijiji hadi ile ya kitaifa. Hata hivyo, idadi kubwa ya vyama vya siasa vimetangaza kuwa havitashiriki katika mashauriano hayo kwa madai kuwa vinagharimu fedha nyingi na hawaoni umuhimu wake. Hivi karibuni waziri mkuu wa mpito wa Mali Choguel Maiga amesema uchaguzi sio kipaumbele kwa sasa katika taifa la Mali. Mbele ya wanadiplomasia wa kigeni, waziri mkuu wa Mali Choguel Maiga ameweka wazi kuwa kipaumbele cha serikali yake kwanza ni kuandaa mashauriano ya kitaifa. Vikao hivyo vitaanzia katika ngazi ya chini katika wiki chache kabla ya mkutano mkubwa utakaoleta pamoja wadau wanaohusika na ujenzi wa maendeleo ya taifa hilo huko katika mji wa Bamako. Kesi ya kihistoria ya mauaji aliyekuwa kiongozi wa Burkina Faso Thomas Sankara miaka 34 iliyoahirishwa kutoka Oktoba 11 hadi leo 25 inaanza kusikilizwa huko katika jiji la Ouagadougou. Katika kesi hiyo watu 14 wanahusishwa na mauaji ya Thomas Sankara, akiwemo Blaise Compaore, rais wa zamani wa Burkina Faso na aliyekuwa rafiki wa Thomas Sankara, pamoja na mkuu wake wa usalama. Blaise Compaore anashukiwa kuamuru mauaji hayo, huku Hyacinthe Kafando ndiye aliyetekeleza mauaji hayo. Miaka 34 baada ya tukio hilo, ufunguzi wa kesi hiyo ya kihistoria baada ya miaka 34, na huu ni ufunguzi wa kesi hiyo ya kihistoria iliahirishwa baada ya ufunguzi wake kwa mara ya kwanza na inaendelea Jumatatu hii. Hata hivyo, familia ya Sankara inasema kuwa kesi hiyo ni muhimu mno na hatimaye ukweli utawekwa wazi kuhusu mauaji ya mpendwa wao. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.